Shikamooni wazazi. Mimi naitwa Busara Moses Mwizarubichi, kikundi cha Waberoya. Karibuni tusikilize.
Kutoka 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamaa yake. Walikuja pamoja na Yakobo: Ruben na Simeon na Lawi na Yuda na Isakari na Zabulon na Benjamin na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Asanteni.
Moja mstari wa 5 hadi wa 6. Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa ndani ya Misri tangu hapo. Mstari wa 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wa kizazi kile. Asanteni. Kutoka 1 mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiye Yusufu. Asante.
Kutoka 2:17 hadi 22. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akalinyesha kundi lao. Hata walipofika kwa Reueli baba yao, akawaambia, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakamwambia, Misri mmoja akituokoa na mikono ya wachungaji. Zaidi ya haya akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi sasa? Mbona mmemwacha mtu huyo? Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule. Akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana jina lake Gershom. Akasema, mimi ni mtu mgeni katika nchi ya ugeni. Asante.
Kutoka 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka, na ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Asanteni.
Kutoka 1 mstari wa 18 hadi wa 20. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Mstari wa 19. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wa Kimisri, maana hao, kwa kuwa hao ni hodari, hao nao huzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikiria. Mstari wa 20. Basi Mungu akaendelea kuwatendea mema wale wazalisha, na wale watu wakaongezeka sana na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Asanteni.
Kutoka 1 mstari wa 26 hadi 22. Ilikuwa kwa sababu ya wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Mstari wa 22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Asanteni.
Kutoka 2 mstari wa kwanza hadi wa 2. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa nyumba ya Lawi, na yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Asanteni.
Kutoka 2 mstari wa 3 mpaka 4. Na alipokuwa hawezi kuficha tena, akamtafutia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na alami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka manyasi kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama lile joto mpaka. Asanteni.
Kutoka 2 mstari wa 14 hadi wa 16. Yule akasema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Mstari wa 15. Basi Farao alipopata habari, alitaka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Mstari wa 16. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao akaja akateka maji, akazijaza birika maji, ili wapate kunywesha kundi la baba yao. Asante.
Baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akawaona na Mungu akawaangalia. Asanteni.
Kutoka 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, vua viatu vyako miguuni mwako, maana unaposimama ni nchi takatifu. Tena mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa aliuficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Asante.
Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kimewaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti kinateketea sana.
Kutoka 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mstari wa 9, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia tena nimeona hayo mateso ambao Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa hao wana wa Israeli katika hao watu wangu wana wa Israeli katika Misri. Asanteni.
Kutoka 3 mstari wa 11 hadi wa 14. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, na utakapokwisha kuwatoa hao watu Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa,